Jua hawa.
And as I usually say, I'm not the best at introducing everybody because you know what?
Mm.
I cannot give you your name as well as you can express it to the people yourself. So I'll give her the benefit of introducing herself to us to tell us who she is and what sport she plays in. And the only thing I will say is karibu sana ndani ya Sport FM.
Asante.
And we love our guests. And I did not think someone who plays that sport is that soft.
Mm. Mm.
Asante.
We'll expect
Sauti
Eh?
Mm.
sikudanganya. We.
Sauti sikudanganye.
Mm.
Eh?
Mm.
Karibu sana. Tuelezewe ni nani kwa niaba ya msikilizaji.
Yes.
Mm.
I'm Chikombe Nelly. I play rugby, Kenya Lioness.
Mm.
Naweza bonga Kiswahili ukisikia pia. Yaani whatever, whichever you're comfortable.
Mm. Mm.
Unajibamba tu hivyo vile nakuwa ama?
Mm.
Ni sawa.
Yeah.
Yeah. Sawa. Okay.
Utumie lugha vile, feel free.
Mm. It's a mix.
You are at Sporty.
Sheng. Mm.
We always say feel free and enjoy yourself.
Mm. Mm. Mm.
And there are no breaks, by the way.
Mm.
Between now and the time you're leaving studio, there will be no break.
Mm. Mm.
So
Ni wewe tu tunaongea na wewe.
Mm.
the hour is all yours.
Mm.
Enjoy yourself.
Mhm.
And yes.
Niko na swali. Anaweza ongea pia lugha ya nyumbani.
Of course.
Mm. Ah, Nelly, Rula.
Guy.
Oh, sasa
Eh.
Ngoja, ngoja, ngoja tutajua nyumbani.
Kiluya.
Of course.
Eh.
hebu niulize.
Kumbe wewe ni wa nyumbani.
Mimi Mbukusu.
Ndio. Ah.
Shiro manyana kwa dawa. Asante sana.
Ah.
Nini?
Yani, seriously. You guys, I'm the odd one out here.
Wewe utakuwa odaje na wewe unakuanga mtu wa kutekoloka.
Ma unajua.
Jamaa etabaria ndio ule huko.
Mm.
Na wewe ni wa wapi?
Ndaye Shibimbi yuko hapo.
Na wewe home ni wapi?
Wa. Bungoma.
Wapi Bungoma ni?
Oh.
Chwele.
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 Village.
Lukhome.
Aya,
Lukhome.
Mm.
Lukhome, unasikia?
Mm.
Shibimbi, Lukhome,
Mm.
Eshibimbi
Mm.
Itabaria.
etabaria. Sasa, surely, what am I doing here? Anyway, I want to leave you for a few minutes.
Eh.
So, enjoy your Western culture.
Mm.
So,
Yeah, so Nelly, how would you describe the team's overall performance kwenye just concluded Rugby Women Sevens, Africa Sevens League? Mm.
Ah, tunaweza sema
Mm. Mm-hmm.
rugby kwa madem imeiva.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Madem wameiva.
Mm-hmm.
Hata hiyo tournament tumekuwa nayo saa tano asante.
Mm-hmm.
Ni kubad.
Mm.
Natiri kubad.
Mademu wameiva.
Yeah.
Ah, hata sisi wenyewe ni champions kama Kenya, but hao mademu wengine wenye wanatoka hiyo nchi zingine.
Mm. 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 Mm.
Hey, sio rahisi.
Sio rahisi.
Kama kina nani, ni taifa gani ile uliona ukasema yenyewe hii taifa imeimprove ama hii taifa inatisha?
Mm. Mm.
Apart from South Africa of course.
Mm.
Uganda.
Uganda, eh?
Uganda.
Na
Mm.
Wanatisha pia.
Tunisia.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
Imeimprove.
Mm.
Wameimprove, eh?
Mm. Na performance ya nyinyi the Lionesses unaweza describe aje kwa hiyo tournament?
Sisi tulikuwa ready na tulikuwa tunajua tutashinda.
Mm-hmm. Mm.
But unfortunately South Africa wakaamua juu tulikuwa tumewachapa back to back.
Mm-hmm. Ndio.
Ehe.
Mm.
So wakakuja na kivumbi.
Mm.
Yeah. But tunajua
Mm.
Yes.
Mm.
tutawapiga tena.
Eh?
Mtawapata tu.
Tutawapiga.
Mm.
Mko na uchungu hiyo.
Wakae wakijua.
Unaisema na uchungu jo
Yeah.
Mm.
tutawapiga jo. Na mbona waliwaramba namna hiyo kusema tu kweli? Yaani tu useme wewe
Yeah.
Yeah.
ulikuwa uwanjani ni nini jo?
Mm. Mbona mlioshwa hivyo?
Hata mi sielewi.
Was it
Mm.
Mi niliingia second half
na hey, sasa
Mm.
nikiingia.
unajua uliingizwa kuongeza something.
Mm.
Yeah.
So ni nini hiyo ilikuwa what was happening? Wewe ulikuwa pale kwa finali uliona vile ilianza. Alafu hata tukumekata try moja mtu wangu Nelly.
Bana, South Africa like hawaku, no, they didn't concede any try in the entire tournament.
Nelly jo. Mimi hata sijali wakufungwa na mtu mwingine.
Mm.
Nauliza tu Nelly kama mtoto wetu wa nyumbani.
Mm. Mm.
Ishina shehe koleka bwana. Ni nini bwana?
Mm-hmm.
Hatukupiga hata try moja mtu wangu.
Walikuwa wamemark winga wetu.
Uh-huh.
Like walikuwa wamemark watu wenye wanajua huyu akiwatoka ni try.
Mm. Mm-hmm.
So walikuwa
Mm.
Ehe.
wanamwenda like hata wakutackle poa, wanaenda wanakutackle wakikukanyaga, wanakutega.
Mm.
Oh, walikuwa rough.
Mm.
Lakini winga wetu alikuwa ameshikwa.
Mm-hmm.
Kuna kutoka.
Did you mliraise hizi concerns that manze mnakanyagwa shingo nini?
Kuna yenye ina sijui saa imefikia wapi saa hii, but kulikuwa
Mm.
Kuna ka protest mli.
Mm.
Okay.
Okay.
Okay, away from that game and from the tournament, tunataka basically kukujua at least, eh?
Mm-hmm. Mm.
So tungependa tu kujua Nelly ni nani, unajua?
Mm.
Eh? Yaani asante kwanza kwa kuja.
Mm.
Basi.
Tuambie tu kitu kidogo kuhusu journey yako ya rugby.
Yeah.
Ilianzaje kwanza?
Mm.
Wewe kwanza unacheza rugby kwa nini?
What happened?
Naipenda.
No, ulianzaje?
Mimi nilimaliza form 4.
Ulisomea wapi?
Shule.
Nilisomea Luhome Secondary School.
Luhome home tu.
Yeah.
Hapo tu area home.
Yeah.
Hauna haukutoka nje ya home. Okay. Na ukapatikana na rugby hapo hapo Luhome.
Sa shule nilikuwa nacheza futa na handball. Na nilikuwa nakimbia. So venye nilifanya form 4, kakaa tu kidogo, kuna mdem anatoka tu huko kwetu. Akakuja akasema natafuta maplayer anaweza enda kucheza rugby. Kwanza alitudanganya akasema kuna timu.
Alileta uongo.
Alituambia kuna timu ya futa iko huko Nairobi inataka maplayers.
Ndio awavute, ndio awavute. Ulikuwa unataka kwenda kucheza ball.
Na alijua si tunapenda futa, tulikuwa na dem mwingine rafiki yangu hapo.
Yes.
So si kufika Nairobi tunaona ball na kama mayai ni aje.
Yes. Hii ni ball gani sasa hii?
Wa, sa tukamuuliza hizi ni gani?
Rada.
Akasema itabidi tu mzoee.
Ehe.
So tukakaa tukakaa, tuliletwa nini Impala.
Na yeye ni nani kwako huyo mwenye aliwaleta Nairobi?
Huyo ni best yangu, yani azinijira.
Kwa sababu huyo ni mtu umetrust sana. Umetoka home mpaka Nairobi yani.
Nimemtrust hadi saa hii. Yeah.
Ehe.
So huyo ni best yangu tu, like huko home venye tulikuwa mi nasoma Luhome, anasoma Kimalewa. So tunapatana kwa hiyo futa, tunatwangana hapo, wanatupiga tunawapiga, wanatupiga tunapiga.
Ehe. Proper. Ndio. Rivalry na chacha kweli.
Yeah.
Lakini urafiki nayo inazidi.
So alikuwa ananijua. Ndo hiyo. So alikuwa ananijua. Akaongea na coach wa Impala anaitwa Coach Mary. Coach Mary akamtumia fare, akatupeleka Nairobi.
Ndio.
Kufika huku tulisurvive tu mpaka mi ndo nilisurvive. Tulikuja wawili, huyo mwingine alijitoa.
Ndio. Oh, hakuweza kutoboa.
So unasema kama mngeitwa kucheza foot rugby, kama mngejua mnaenda kucheza rugby, amge kama
Angepanda basi.
Ningekuja.
Wewe ungekuja bado?
Guy, ningekuja.
Wewe ulikuwa unataka kutoka home.
Mi si nilikuwa naiocha hapo tu, kuna shule iko nacheza wavulana, hata nilikuwa naogopa lakini ningekuja. Nasikia Nairobi ukatae kukuja.
Neli utanimaliza.
Na unafaa kupalilia mahindi.
Ayo wacha niende Nairobi bwana.
Ai, unajitoa.
And what did it mean for you personally kuchezea Kenya Lionesses? Okay, tuanze tu kutuambia when you made your debut and what did it mean for you to play for the Kenya national team?
Hai. My debutant ilikuwa game ya 15th.
Ehe, ulianzia 15s.
Yeah, tulikuwa tunaenda Madagascar.
Okay.
Nika make squad. Kufika huko nilicheza game zote.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni mwaka gani sasa?
2023.
2020, juzi tu, mwaka 2 iliyopita.
Yeah.
Ndio umemake debut yako ya national team huko Madagascar.
Yeah.
Yeah.
Okay. How did it feel for you to represent the country for the first time? Yani unasema leo yani mimi jo.
Guy, nilifeel poa. Kwanza kitu ya kwanza nikapanda ndege. Oh.
Hey, mwana we shiluya. Wataje passport ikapigwa nga muhuri.
Saa kupanda kwa ndege ilikuwa inanishtua, lakini ungeniona nimekauka. Unasema huyu amewahi panda najua, lakini wapi?
Kumbe wapi?
Saa kufika huko game na mademu wenye sijai cheza nao, ma South Africa, yani watu tu wenye sijazoea hata sijai cheza nao. Lakini nilijituma, nikazoea hadi sahii nilizoea. Saa nilifeel poa.
And when was that?
2023.
2023.
Yeah.
Oh, so you just made your debut in 2023 and now 2 years later you're playing for the senior team.
Yeah.
How do you feel? Like it's si kitu ndogo lakini
Hata mimi mwenyewe najiulizanga ni nini?
Okay, what is it about you that you know about yourself? Ni kitu gani unajua kujihusu? Kwa sababu wewe umekuja umesema tu ulimaliza form 4, ukajipata na best yako amekwambia umeenda Nairobi, ukicheza ball, mara ukapata ni rugby.
Mcheze ball.
Within a short time tena uko national team.
Si
What is it about you?
Yeah.
Yeah.
So wacha nikwambie, hiyo kukuja Nairobi ni kujituma, kwenda gym, kutrain hard mpaka nikacheza sasa kwa club kuna game inaitwa ya nini tournament ya Kenya Cup nikacheza. Kuanzia hapo coach wa national team akaniona akaniita, so ndo nikaingia kwa hiyo, niingia ni train kama 15 kwa hiyo timu ya 15. After hapo yani ni kutrain tu, kujituma, kuamka asubuhi kwenda training, kwenda gym.
Working hard.
Yeah.
And what lessons have you taken away from the just concluded Rugby Africa Women's Sevens Championships?
Ambao nyinyi ambao kama Kenya Lionesses mmemaliza number 2 behind South Africa. Just some of the lessons zenye umetake from this tournament and as a team.
Yeah. Like hakuna ku give up. Bado tuna push hata kwa training, bado tutaendelea kutrain. Na lazima tukuwe na discipline. Yeah, na respect.
Nikiuliza how did the team prepare for this Africa Cup? Was the preparation yenyu ilikuwa sawa kulingana na nyinyi wachezaji, ama kuna kitu, did you lack anything ambayo unaona pengine tungepata hii support tungekuwa na better tournament in terms of our rivalry with South Africa? Because at the end of the day, Nelly, pingamizi kubwa yenyu katika Afrika ndio muwe mabingwa hii Afrika itakuwa tu South Africa.
Ndio.
That is the reality on the ground.
Yeah.
Hao ndio pingamizi kubwa. So in terms of preparation, mkiangalia wapinzani wenyu, are we preparing well for these tournaments against hao, ama kuna kitu tunafaa kuimprove kama taifa kulingana tu na experience yako ya hii miaka 2 umekuwa kwa timu ya taifa?
Sana. Mi kitu naweza sema, tulikuwa tumeprepare, tumetrain hard, yani tumejituma tu, lakini na sasa hii government yetu hata tujalipwa. Yeah.
Hamjalipwa allowances zenyu?
From the concluded tournament ama
Ama
Hata Safari Sevens.
wa
hata hiyo, wachana na hii the previous tournament, bado allowance zenyu hazijafika.
Si nyinyi mnajua tulicheza Safari Sevens.
Yeah,
ndio.
Yeah.
yes.
Tukulipwa.
Unaongelea allowance hizi?
Yeah.
Yani malipo yenyu ile mnafaa yani unanielewa?
Like tukienda kucheza, tulikuwa tulipwe na government,
Yeah. Yes.
Ndio.
haijatulipa.
Na hii tournament pia imepita.
Hatujalipwa.
Why?
And no complaints. You guys just keep on playing, keep on playing.
You keep on just playing hard despite
Yeah, for the love of the game.
Sasa tutadu. Sasa tuache kucheza alafu nyinyi mnataka Uganda ikuwe mbele yetu.
Haiwezi, lakini sasa unajua lazima Nelly tuulize kwa sababu tunataka kupigania maslahi yenyu bana.
Si ndio?
Huwa tunauliza. Wamesema watatuambia.
Management inasemaje kuhusu hiyo situation?
What?
Pia wanang'ang'ana kutuulizia.
But in the meantime you just keep working hard.
Sahii tujarudi training, meanwhile tuko rest mpaka Monday.
Oh, Monday ndio mna resume.
Yeah.
But how are you guys going to resume training on empty stomachs? Mnaendaje kwa tournament na hamjalipwa bado? You know, vitu kama hizi ndo zina affecting like moral pia ya team.
Ya team, eh.
Yeah. Case in example, Nigeria juzi pia walikuwa wamesusia training na walikuwa wamekataa kwenda mechi yao dhidi ya DRC, and you can see what happened
Mechi yao. DRC, yeah. Matokeo mwisho wali dumped out.
and they can attest, wanaweza sema ati maybe tulipigwa kwa sababu our allowances hazikuwa zimelipwa.
Hatujalipwa.
So
Because the mood in the camp iko ni mbaya, of course.
yeah, exactly, yeah.
How do you boost your, ni ujiboostaje despite the fact, yani moral ni ujipeaje na mnajua ai mazi hata allowance hazijaingia nini, lakini kuna hii mechi lazima tufike finali.
Hatujaingia mazee.
Ni moral, yeah.
'Cause si tunapenda Kenya yetu, tunaipenda na lazima tuipiganie juu ya hiyo jina yetu Kenya.
Ndio.
Yeah. So inabidi tunajiongelesha tu, captain anatuambia itabidi tu tufanye venye iko, tuwezi jilet down.
Tupiganie bendera.
Nchi mbele.
Yeah.
We.
So now on your development, wewe kama mchezaji wa rugby, are there any players or coaches ambao wameku influence to become who you are as Nelly Chikombe?
Yeah.
Yes.
First, Coach Mary wa Impala.
Ndio.
Yeye ndo alinichukua, akanifunza passes, akanifunza venye nafaa kukimbia technique, akanipeleka gym.
Yes.
Yeah, sasa nikafika mahali nikapata mtoto.
Okay.
Oh, okay.
Yeah. So kurudi hivi nikapata coach mwingine mpya.
Ala, Mary hayuko.
Sasa achana na wa Impala.
Sasa ukajipata tena not Mary.
Oh, another team.
Sasa coach wangu wa national team.
Oh, sasa national team, yes.
Yeah, anaitwa Coach Simon Odongo.
Oh, okay.
Ndio.
Yeye ndo alikuwa ananiambia lazima ukuje gym. Nilikuwa naenda gym kila siku. Yeah, mpaka kukimbia nirudishe hiyo hewa nilikuwa nayo. Tena nikuwe na nguvu. Hivyo tu. Yeah, ni yeye.
Well, and any players ambao wameku influence during your difficult times, any during your ups and downs maybe?
Yeah.
Yeah.
Judith Auma.
Yeah.
Yeah.
Yeye ni nani wako?
Sheila.
Au ni kina nani unaongelea?
Sasa huyu Judy Judy ni friend wangu.
Ehe.
Lakini si ati hiyo friend imeanza kama niko down.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Time yenye niko natakana kutravel na hakuna mahali naacha mtoto.
Kweli.
Lakini juu alikuwa amefanyiwa surgery.
Oh.
Oh.
Akakaa na mtoto jua nikaenda.
Oh.
Wakati ulimuhitaji sana alikaa na mtoi wako.
Hata nikimwambia sina fare ananitumia.
Huyu ni dadako, huyu si best yako.
A friend indeed.
Jo.
Aya, mwingine ni Sheila, captain wetu.
Ndio.
Alikuwa ananiambia Nelly usi give up. Kuja tu training mpaka venye utakuwa sawa, yani ufeel uko sawa sasa ndo uone kweli hii rugby unahitaji.
Oh, from what club, in case for our listeners ambao hawajui?
Mwenye ajui pengine wanachezea club gani?
Impala.
Impala.
Okay, that's by the way, mi ni supporter wa Impala by the way. So Nelly,
Thank you.
Lazima jipendekeze ukae ukijua.
jua mko na supporter. Na si ni kweli hiyo Kusimba mimi ni fan wa Impala?
Lakini nasema lazima ukae ukijua Nelly.
Ndio hiyo. Yeah. So yeye alikusaidia kukaa na mtoto wako, na huu mwingine Sheila, the captain, alikuwa encourage you to give up and everything.
Sheila anani encourage. Yeah.
Wow, that's so inspiring.
So I feel like bila kuuliza hii swali nitakuwa nakosea watu wengi sana huku mashinani. Sheila, Nelly, do you feel like ungeanza hii sport mapema ungekuwa mahali better kuliko vile ulikutana nayo baada ya shule?
Guy,
Would there be a big difference kwako sahi kama ungekutana na hii rugby ulikutana nayo baada ya shule, ungekutana nayo ukiwa standard 4?
Ndio.
ningekuwa mdeadly. Sasa ningekuwa mbali.
Eh?
Ni venye tu hata singekuwa nimeumia. Unajua sasa niko na injury ya magoti, lakini sio serious, nafaa kwenda MRI.
Oh. Okay.
But ningeanza mapema rugby.
Yes. Hii upendo ya rugby ulipata ungekuwa nayo ukiwa primo.
Sasa singekuwa hapa Kenya. Yai, ningechapa watoto.
Ingekuwa shule ingekuwa iko na provide rugby pale primo, ukuwe unacheza nayo kutoka primary. Ulisema ushago inaitwa lo?
Luhome.
Hapo Lukhome kungekuwa na primary school iko na rugby.
Yes. Most likely angekuwa anachezea France ama South Africa ama
Sasa ningekuwa mbali.
By this time, eh?
Australia hivi.
Juu mimi najijua. Ningekuwa mbali.
So exposure yako ndio ilikuwa late. Had they exposed you to the sport ukiwa mdogo zaidi, you would have been better.
Kwanza ningepata hiyo rugby. Nilikuwa mfuta, mimi nilikuwa nacheza futa.
Yes, umesema wewe ulikuwa mtu wa football.
Lakini ningepata rugby. Ay.
I just like the yani we
Vile ana express emotions. Acha nikuulize Nelly, umesema you currently have an injury. So umekuwa ukicheza na hii injury during the Rugby Africa Sevens ama umeipata hapo?
the recent tournament ama umeipata hapo.
Nakuanga na.
We.
Ooh, isn't that a bit dangerous?
Lakini sio serious sana.
But you need operation?
But still unacheza na injury.
Nafaa kwenda MRI iangaliwe iko na shida.
Okay. Iangaliwe ile uzito yake, eh?
Because in the long run, sorry, it could get worse. Na and of course the team doctors ndo wanafaa kuassess wakwambie, washaona and you shouldn't be playing like this.
Washaona.
Yeah. So what personal goals did you set for yourselves ahead of the tournament? And do you feel you achieved them?
Yeah.
Ulikuwa umejiwekea goals gani?
Goals gani?
Nilikuwa nimejiwekea nikicheza game 1 nataka kuweka try.
Ndio.
Hata kama ni moja ama mbili.
Ndio.
Yeah, na niliweka moja. Game 2 niliweka moja tena.
Ala.
Next day niliweka moja.
Yaani target yako ndio hiyo.
Hey.
Yeah.
Try after try after try.
Ile boli iwekwe pale mwisho.
Kwanza mimi nilikuwa nimesema tournament. Hii tournament ikiisha nilikuwa na tries mbili, lakini nilikuwa nazo tatu.
Yes.
Yeah.
Kwa finali mbona hukufika kwa try line? What is it about the final?
Ai.
Hao wasichana ni kina nani na mbona waliwazuia namna
Nani?
Kwanza we jua, kwa hiyo finali nilishika ball mara moja.
hiyo?
Ilikuwa kadi. Na nilishika tu like nilikuwa na wing yangu nje nikamshiftia.
Finali ilikuwa moto. Ndio.
Lakini akademu kalikuwa kwa wing kalikuwa kamemwona already.
Ka South Africa.
Yeah.
Kwa hivyo akipokea mpira na yeye alikuwa naye down.
Lakini unajua siwaogopi, siku ingine.
Ah, mimi najua. Mimi hata nikikuona kwa macho naona uogopi.
Yeah.
Siku ingine lazima tutapigana hapa.
Yes.
Na ni hapa tu ndo wanawashindanga. Huko mbele kwenye league you guys always beat them, si ndio?
We tumewapiga mara mbili.
Mara mbili.
Mara mbili, yeah.
So what happened? Kwani walikuja na style gani mpya yenye?
Ama ikifika kwa
Lakini hata unajua sisi hakuna kitu tulikuwa tunang'ang'ania nao.
yeah.
Wao walikuwa wanataka qualify nini 7-3.
Kuqualify to the 7th 3.
Oh, walikuwa wanataka ndio si mko tayari
Sisi tuko tu.
Mko already 2.
juu.
Si hata hatutaki kung'ang'ana nao.
Kwa hivyo kuna pia vile mlikuwa hamna motivation pia.
See, as I told you yesterday, they're just looking for the bragging rights.
Yes,
Lakini
Yeah.
ulisema jana.
Yeah.
mbona sisi Safari Sevens tulishinda.
Ndio.
Yeah.
Sasa tulikuwa tumesema tunashinda hii, lakini
Mtawapata tu next time.
mbona futa wakishinda wanapewanga pesa na
Napenda vile unashtuka. Hebu shtuka tena.
sasa jana
Ati mlikuwa mnaangalia motivation mnaikosa.
Mbona sisi tunasema tunashinda game, hatupewi anything.
Manze.
Futa ikishinda wanapewa mamilioni. So si tuko tu hapo.
Manze.
Yaani si tunangojanga tu hiyo pesa kidogo.
Na mnawakilisha bendera pia.
Na kwanza tunawaimbia hadi.
National anthem.
Hey.
Alafu mnacheza na on empty stomachs. Wanacheza, wanacheza, wanashinda rugby sevens lakini bado wapewi kitu.
Alafu wewe angalia game yetu. Tumepigana. Ushaona mtu akitoka kwa hiyo field venye anakaanga? Nyie hamwezi elewa. Uko na crash band, umefire, umepigwa hata
Ngoja Nelly, ati hatuwezi fanya nini?
kamwezi elewa.
Hatuwezi elewa.
Wacha tukunywa soda kwanza ndio ujue tunaelewa hii mambo yako. Maanake umetupatia kiu mingi sana. Hey, Nelly.
Drive home on megabytes. Kunywa free airtime with the Pepsi Playtime on the Fresh Sporty FM's Sporty Express on Sporty FM.
It's Pepsi Playtime on Sporty FM's Sporty Express, where you can kunywa free airtime with every bottle you buy from Pepsi's team of drinks, of course, which include, of course, Pepsi, kuna Sting Energy Drink, kuna Mountain Dew, kuna 7 Up, and the entire range of Mirinda flavors available in 5 amazing flavors, which include orange, fruity, green apple ambayo Simba sahi anaitremsha vibaya sana, pineapple and lemon.
Napenda, napenda, napenda. Yes, nakumbuka si unakunywa tu drinks, kuna nafasi yako ya kushindia kwa kuchukua simu yako.
Yes.
Dial *459*3#. Na ukifanya hivyo send that code ambayo utapata kwa bottle top. Hiyo ukikunywa soda, hiyo bottle top nyuma yake iko na code. Send that code to *5 *459*3#. Ukishafanya hivyo unapata instant airtime. Hiyo ni guarantee, sikudanganyi. Na tunasema hapa hashtag yetu ni kukunywa airtime na Pepsi.
And Sporty FM is calling you to go beyond sports and enjoy playing the game in life.
Look out! Home run!
Top story hits, no misses. The Sporty Update on Sporty FM. Free flow through evening traffic. Kunywa free airtime with the Pepsi Playtime on the Fresh Sporty FM's Sporty Express on Sporty FM.
Yes, we are having Kenya Lionesses one and only Nelly Chikombe ambaye akona insights hapa ambaye anatuambia anashangaa sana mbona Harambee Stars wanalipwa wakiwa huko out and about, but the Rugby Lionesses after kushinda Kenya, after kushinda Safari Sevens, after kuparticipate in the just concluded Rugby Africa Women Sevens, bado hawajalipwa and they are still going for training, and to add salt to injury, bado wako na injury.
Sevens. Ni noma.
Eh?
So Nelly, how do you see the performance impacting the growth of recognition of women's rugby in Kenya? Hii performance yenyu mnafanyaga, unaona ina impact gani ya kufanya hii mechi, hii sport yenyu ijulikane katika taifa letu? The way you perform very well, mnafika mafinali, what impact does it have for the ladies who are coming after you? Unaona ina impact gani wewe? Because wewe ndio uko kwa uwanja, nyinyi ndio mnacheza saa hii.
Yeah. Kitu naweza sema support. Mademu huku nje wanahitaji support. Kuna watoi wameanza rugby wakiwa wadogo.
Yeah.
Nimeona wengi Nairobi, wapi Nakuru huko. So wanahitaji tu support. Yeah.
Na nikikuuliza swali, team spirit ya camp yenu ya Lionesses iko vipi sahi after coming out of the Rugby Africa Sevens Women's League, si ndio? Being runners up, kushinda Safari Sevens, but the outlying factor ni bado hamjalipwa up to now. Mna feel aje? How is the emotion right now?
The spirit.
Mko in high spirits ama mko like yeah?
Tuko low.
Mko low.
Yeah. Tuko low.
Ongea kwa microphone ndio tusikie kabisa.
Tuambie.
Tuko very low. Yeah. Hatuwezi wadanganya tuko sawa, tuko low. Yeah.
Main reason being not winning the championships.
Hatuja win. Hatujalipwa. Tulikuwa na huyo CS. Hata hakuna, yeye aliposti tu, hakuna kitu ametuambia hadi saa hii.
Alipost tu.
Yeye aliposti tu akasema Lioness wako sijui ready ku
Uko ready kufanya nini? Aki Nelly. Na nakuuliza Nelly, by the way, forgive me for not asking earlier. Umesema uliacha mtoi wako kuna rafiki yako aitwa Stella.
Judy.
Judy.
Sasa huyu Judy, Kulikuwa na Stella mahali, si ndio?
Stella.
Kuna Stella pia.
Oh.
We, mimi nasikia.
Ako sawa, kuna Stella.
Niko sawa. Si mimi nakusikiza. Sasa Judy ulisema ndio alikuwa na injury wakati hiyo.
Ndio.
Judy alikuwa amefanyiwa surgery.
Ukamwachia mtoi.
Yeah.
Hata hatujakuuliza wewe ni mtoi mama nani bana. Pole bana.
Mi naitwa Mama Laura.
Mama Laura.
Mama Laura.
How old is Laura?
2 years.
2 years. Congratulations, Mama Laura.
Thank you.
Bana, lazima msikilizaji ajue wewe ni mtu na umeonekaniwa. Unajua watu wanasikizaga sauti hapo wanataka kusema ati tunampenda. Hebu waambie uko na mtu.
Niko na mtu.
Wacha na sisi kabisa.
Now, still on the Rugby Africa Sevens. Are there any younger or upcoming players ambao walikuimpress? We know you're a young player.
Yeah.
Are there any wenye ambao walikuimpress during this tournament?
Yeah, wako. Kuna dem wa Lioness mdogo anaitwa Anna Mnyak. Yeah, ni mdogo,
Position?
Anna Munya.
anacheza namba 10. Yeah.
Amekuimpress kwa hii tournament. Is it her first outing national team yeye?
Lakini alikuwa player 13.
Player 13 tena inamaanisha.
Na anajituma.
So player 13 inamaanisha nini?
In rugby terms.
Kwa hiyo sevens.
Player 13 ni ule player mwenye anakuanga kwa squad, stand by.
Stand by.
Kuna mtu anaweza umia aekwe.
Anytime.
Yeah.
So hayuko kwa team per se, lakini yuko stand by.
Ako tu around.
Ako tu around in case of injury or akikuwa anahitajika.
Yeah. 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 Ni kadogo, lakini
Okay.
So simumuita tu kadogo.
kanajipeleka. Tunakaitanga hivyo kadogo.
And how important has leadership from the team, from your team captain, of course, na coach, how important has leadership both on and off the pitch been in this team during the tournament? Ama during both tournaments zenye mmecheza?
Like captain wetu alikuwa anatuambia hata tukue low aje, nakuja natuambia maguys, itabidi tu tumejituma cause hii game iko kwetu, like iko tu hapa kwetu, hakuna mahali kwingine, lazima tujitume hata kama tuko tuna feel aje.
Yeah. Yeah.
Yeah. Na coach wetu Coach Simon alikuwa anatuambia to have fun juu hata tufanye aje, huku ni kwetu huku Kenya na game inakuja, so lazima tujishow chenye tuko nacho, hakuna kitu kingine tunaweza fake.
Yeah.
Yeah.
Okay. And kuna any major improvements ambazo zimefanywa na serikali na federation ku increase the rise of the women's rugby in Kenya? Kuna any improvements ambayo umeona?
We tangu kuwa kwa setup ya national team, mambo inaendelea ikiwa mzuri ama inaendelea ikiwa
Improvements ama improvements or investments ambazo zimefanywa?
Mi kitu nimeona tu, hata sijui kama ni government, sijui. Like hii tournament venye ilikuwa inakam, walikuwa wana advertise kila mahali mpaka
Yes.
Yeah.
wakatuwekea. Yeah. Hiyo tu.
Mabanners, posters, at least.
Yeah, hakuna kitu ingine nimeona.
Apart from advertising, yeah.
Unless otherwise. Yeah.
Lakini upande wa remuneration kidogo hujaona kitu kiingia mfukoni.
Ai, mi sijaona.
So anasema the only improvements that have been made to popularize
Kai.
The women's sport, the rugby, yeah.
the rugby ni advertisements na exposure peke yake.
Yes, public awareness, yeah, exposure. Lakini ati upande wa mifuko bado.
Pande ya mifuko bado tunalia sana. Now, how has public perception and support from Wakenya changed over the last few years? Have you seen the support ya Wakenya fans or anything to the Lionesses?
Walijaa.
Yeah.
Walijaa mpaka tukastuka. We, yeah.
Ala.
Hey, Wakenya kumbe wanakuanga serious sometimes.
Ndio. Wakenya na hapa
Walijaa hadi hata tukuamini.
And we here at Sporty Express na Sporty FM in general, we played a huge role in promoting the tournament.
Tulipiga nduru hapa kutoka mwezi jana.
Wow.
Kazi yetu ilikuwa tu rugby Africa Sevens, Africa.
Watu walijaa mpaka wengine walikuwa wanakaa kwa nyasi. Tunashukuru by the way.
Yeah.
Like mi naweza waambia tu waendelee tu hivyo. Yeah.
So support ya mafans ilikuwa top notch.
Walitusupport hata kuna watu sahi wananijua jina na siwajui. Yeah.
Na umeanza kuwa star?
Wacha.
Yes.
Ala. Umenifanya pia mimi nikasikia niko kwa star. Ati umeingia ukasema huyu mzee mimi namjua.
Sahi ukipita mahali wanauliza.
Ana trend huyu mzee. Ati alikuwa anafanya nini jana? Analia.
Analia.
Sana mi nilikuona. Nasema 8.
Ilikuwa mingi jo.
Kitu naweza ambia hao watu watuletee mademu wao tuwafanyie 1 2.
Au Senegal.
Aya.
Mkipatiwa fixture na wao mtalipishia Harambee Stars.
Wakuje ama watuite.
Do they even have a rugby
Wachague kitu.
Hata wakitaka muende huko mtaenda.
team?
Wachague kitu moja, watuite ama sisi wakuje.
We.
Yeah.
The Kenya Lionesses wamesema we shall repay for Harambee Stars.
Wakuje tu, kuje tu hapa KRU.
Muonyeshe.
Hata hatutaki vitu mingi, wakaa mtu kama leo tu alafu kesho alafu waishie tu.
Kwa hivyo mnaweza lipisha hiyo aibu immediately.
Tunaweza wapiga.
Na unajua their female team haina experience because they played their first test match against Tunisia in 2021. So it's fairly a new team, wako like 4 years old.
Yeah. Ndio unasikia Nelly anasema hebu wajaribu kupanda ndege ama watuite.
Ama pia wakuja wajipime nguvu na sisi wa?
Wakuje kwanza sana sana wakam. Waone hata maboi wetu wako very ready.
Ndio.
Yeah.
Yani wachague kama wanataka gender, yani any gender.
Yani wenyewe wachague, yani watuambie kitu wanataka wakijisikia yani.
We watu wa raga naye mko sawa.
Yeah.
And have you seen any grassroots programs ambazo ziko huko mashinani ama shuleni ambazo zinaongeza awareness ya women in rugby?
Ushaona we mwenyewe.
Kuna watu ni wengi, mademu wako huko, kuna wenye walitoka juzi Ushago, Bungoma,
Huko home pia.
Yes.
wasichana watatu kakuja Impala. Kuna kwa national team kuna wasichana wametoka Kakamega huko Shamberere.
Kwa hivyo umeona kuna
Okay.
Wako, kuna wamekuja wako around, yeah.
kitu. Yes.
Especially from home, the Western region and everything.
Yeah, nimewaona wako, yeah.
Okay. So what role, okay, what challenges still hinder full development of women's rugby in the country? Wewe unaona ni challenges gani?
Changamoto zile wanawake wanapitia, kina dada nyinyi mnapitia nini challenges zile za rugby ya Kenya?
To be
Lakini hii rugby yetu ya Kenya, si nyinyi mnajua first priority ni maboi. Sa huko madem, tuseme mademu wetu wenye wako, wacha niseme tu shule, maybe ya huko wacha niseme Luhome kwetu.
Pali wewe uko na experience, yes.
Wataona au madem hawako serious. Ah, huyu anaweza gongwa kweli? Haezi. Sasa unaona coach anasema wanaume ndo coach, yani wa hiyo shule anaweza sema wanaume at least ni wagumu, wanaweza huyu dem ni soft, na kumbe hata huyu dem ukimkuwa tu serious naye anacheza.
Ndio wamekomaa. Ehe. Huyu dem ni softy.
So unasema hata huko home wana prioritize the men even.
Yeah, mi naona hivyo huko ushago.
Okay.
Juu mi nasema hivyo Kibabii kwa Bungoma. Naonanga timu ya maboi peke yake.
Yeah.
So kitu najiuliza na mademo wako.
Oh. Ya madem.
Wako wapi?
Hiyo ni swali unajiulizaga.
Maybe coach wa ama coach wa hiyo shule anasema ai mademo hakuna mahali wataenda.
From Kibabii University, si ndio?
Yeah.
And you think that is where the problem is.
Ama.
Yeah, mi ningekuwa ti.
What is systematic emission, yani omission, yani
Yeah.
Yeah.
mmewekwa systematically omitted.
Mahali penye naona rugby
Pali wanaume wanapata nafasi kama Kibabii pali wewe unajua hujaona rugby team ya madem ya Kibabii. And that's a big problem for you.
Sana.
Je, kuna inequality pale ambao wanaona hii men ndio tunachukua kwanza, mademu unaangalia unaona huyu hawezi nini nini nini.
Yes. They don't even create the infrastructure for the female game.
Yeah.
Pale hujawahi ona rugby ya wanawake pale Kibabii.
Acha Bungoma yote hivyo mi sijaona.
The whole county.
Mahali penye naona rugby iko serious ni Nairobi, Gilgil huko Eldoret, yani kufikia Kakamega kuja hivi.
Ehe.
Yeah.
No.
Lakini past Kakamega hiyo
Mi sijaona unless mi niende niwaambie, lakini sasa nitawaambia aje na mi pia niko busy.
Akineli wewe.
So
Mi naweza wakimbiza huko nikuwe coach wao.
Kwanza tunakuhitaji kwa timu ya taifa kwanza. Tumikia taifa kwanza, ukishatumikia alafu utaenda kutusaidia the next generation.
Sasa kitu mi naweza fanya tu unless niende nifanye niwaite, niwalete kwa klabu ya huku.
Ndio.
Yeah.
Okay.
So kwa rugby journey yako, nini ambacho unaweza sema kimekuinspire sana to keep going and to keep pushing?
Background ya kwetu. Home, nilikuwa najiuliza like nimekuja Nairobi. Kwetu iko tu, kwetu sio matajiri. Mamangu ako peke yake, like babangu alishakufa.
Oh, pole pole.
Okay.
So sasa najituma nikisema mamangu lazima nimsaidie, nisaidie mtoto wangu.
Ndio.
Nataka ako na babake na tuko tu sawa, lakini mamangu. Yeah.
Alafu unaona sasa huku Simba, we have players like Nelly ambapo mamake mzazi anamtegemea, na kuna wengine ambao pia tuwajui wanamtegemea mtoto pale, alafu unapata wajalipwa from the last two tournaments that they have played in.
Hapo sawa. Kuna mtoi wake pale. Hey, kuna watu wanacheza, people are joking.
Na vile wanaturepresent vizuri, why aren't they being nini properly remunerated?
It's a pro.
Ama it's because nini tournaments zimekuwa hapa Kenya ndio maana wanaona Simba it's
Hata si tunaona hivyo lakini Ama tu wanataka tupande ndege ndo watulipe.
Na watu. Ndio watu, you might even think that way.
Yeah.
Yeah, hata si huwa tunafikiria hivyo.
Maybe mwende mcheze huko Australia, New Zealand, France.
Huko tu. Wasikie tu poa tumepanda ndege tumeenda. Alafu sasa tukifika watulipe. Unaona tulipanga by the way tukishaenda.
Okay.
But mkiwa hapa ndo changamoto lipo.
Kimeumana, kimeumana. Imekuwa mbaya.
Nelly, I like how raw and straight you are. Yaani wewe ubagui na ubahatishi, unasema vitu vile vile
Yeah.
Iko.
And now, Nelly, looking ahead, what are the team's next priorities as you prepare for the next upcoming tournaments ama competitions?
ziko, which is very good.
Mnaangalia nini?
Hizo timu tuko nazo, like sisi tuko top, sijui tuseme tuko top 8.
Ndio.
So game tuko huko mbele ni Spain, ni nini, China. Yeah.
Tournament ipi hiyo?
HSBC
Oh,
HSBC.
2.
HSBC, yeah.
Yeah.
Oh, nyi mko Division 2, si ndio?
Yeah.
Yeah. So mko na China na mko na Spain.
Yeah, hapo mbele mbele. Kuna zingine yes, hizo ndo
Lakini hizo ndio umemulika.
So priorities zenyu ni gani in those two fixtures ama in this HSBC Sevens?
tunamulika.
You want to win the tournament.
Ushindi. Ushindi tu, ushindi, ushindi hivyo. Taka tunateseka ushindi. Kitu ya kwanza kushinda,
Ndio.
Ndio.
winning, yeah.
Na unaona mkishinda maybe ndio sasa wataangalia mambo ya salary ama wages.
Lakini kushinda mara ngapi? Mara ngapi jamani?
Mshashinda sana.
How many more wins do you need ndio mlipwe?
Hata mimi pia najiuliza like ngapi? Mara ngapi hiyo? Tutashinda basi.
Ni mara ngapi hiyo?
Tutashinda basi. Kama ni hivyo tutashinda.
Utashinda? Safi Nelly.
Okay, so next question is where do you see this team in the next 2 to 3 years?
Tuseme tuseme hata 5.
5 years.
Kwa sababu wewe ni wa mringadi saizi.
24.
So in the next 5 years.
And she's still regarded as one of the young players kwenye team.
Unaona wapi? We are the young players, wewe ni mmoja wao. Although uko na experience,
Yeah.
Ndio.
lakini you're still young. So unaona wapi timu ya taifa ya Lionesses in the next 3, 4, 5 years?
Unaona hii timu yetu bora watulipe, as in tukuwe na hiyo support. Timu itakuwa deadly. Cause kuna maplayer wengine tena wadogo sana wenye wako nyuma yangu bado.
Yeah.
Na ni wa deadly bado.
Na we bado ni mdeadly na bado we ni mdogo.
Na mi bado ni mdeadly.
Alo, ati tena we.
So itakuwa mbaya, bora tu hiyo pesa bana. Unajua mali tunatoka pesa.
Manze ni ganji ndio inabonga. Ndio hiyo.
Na ndio maana nimejituma hivyo.
Juwezi amka asubuhi, kumbuka tunakuja na unatumia fare kuja training.
Ndio.
Yeah. So pesa.
Okay.
Na what personal goals gani ambayo umejiwekea in the next phase of your career? Wewe mwenyewe. Uko na goals gani sasa wewe mwenyewe?
Mi nataka cheze rugby, niende majuu, nipate timu ya majuu.
You want to play professionally? Yeah. Professionally, yeah.
Yeah, professional. Cheze rugby bana, hata nikuwe na history.
Ndio.
Yeah.
Napenda Nelly. Na kuombea.
So, which league or country in particular ambayo ungependa kwenda
Asante.
Kuna mahali unataka umefocus ni nataka kwenda England, nataka kwenda Australia, nataka yani ama tu
kuchezea?
France.
France.
Yeah.
France.
Okay.
Do you have any team in particular ama yoyote yenye itakam tu?
Sana sana France ama ya SA.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Okay. And if you could change or improve anything kwenye system yetu ya rugby, especially in women's rugby, ni nini, jambo lipi ambalo ungebadilisha?
Yenye unamulika hivi unasema hii kitu hii inafaa kugeuka.
If I just had the power, change.
I would change this. Nini?
Kwa rugby.
Yes, especially ya wanawake.
Kusupport madem, mi ningekuwa na uwezo. Hata ningeenda ushago niamshe klabu yangu.
Okay.
Yeah. Na sasa unajua ukiamsha klabu nafaa ukuwe una
Kwa hivyo wewe akili yako ni rugby ya madem ianzishwe mashinani.
iende juu.
Kuna talanta mingi sana.
Ningeanza hata na watoto wako 2 years. Yeah. Hata watoto wa 2 years nampea ball yake, size yake.
Kuna So rugby should be made more accessible to the people on the pale mashinani pale.
Yeah, bora watoto, yani unajua rugby inataka motivation. Yeah. Saa watoto yani ningekuwa na uwezo, ningewatafuta. Niwapee ball kila mtu na size yake, niwatrainishe wakuwe wa deadly. Yeah. Na si unaona sasa tutakuwa na timu mingi.
Wakiwa wadogo bado.
Ndio.
Yeah.
Na since wewe Nelly umetoka home, wewe ni demu wa home, si ndio? And is there a way that you being in the national team and being in the national picture ya rugby, is there a way that perception ya rugby imechange huko home?
Uko home.
Yeah.
Pale unatoka.
Imechange huko home, kuna awareness.
Sana.
Tell us.
Unajua Hata tukicheza saa hiyo weekend, kuna watu wa home, hata achana na kucheza.
Mhm. Mhm.
Hiyo time tumekuwa tu preparation, tuko training nini nini nini, kuna watu wa media walikuwa wanakam.
Mm. Mhm. Mhm.
Mi napigiwa simu, tumekuona kwa TV, kila mtu
Mhm. Mhm.
Wewe kutoka home, eh?
ananipigia,
Eh.
Safi sana.
Mm.
ananipigia tumekuona kwa TV.
Mhm.
Sasa siku ya game kila mtu aliniambia ameniwatch.
Yeah. Uh-huh. Mm.
Kwa hivyo the whole village is watching.
The whole village know.
Inakumotivate sana, si ndio?
Mm.
Wanajua nikishafika hivi wana
Mm.
Piga salute.
respect.
Na respect kwa najua
Piga salute Nelly in the house.
Respect.
tuko na demu wetu wako na. So do you have any upcoming programs ambazo za ku maybe contribute to the community at home, maybe in future hivi?
Sana.
Mhm.
Nikifika home lazima nitafutenge madem tu.
Mhm.
Hata unajua nikifika home huwa naenda kucheza futa na hiyo
Mm.
Wewe ni mtu wa futa.
timu ya kwetu.
Mimi najua wewe ni mtu wa football.
Mm.
Hiyo leo
Mm.
Yeah.
hujakataa.
Hiyo ya home.
Hata yeye ndio ilikuleta Nairobi.
Hiyo ya home, lakini sasa si unaona coach wangu wa futa ananiambia chukua mademu watrainishe.
Mm. Uh-huh.
Na
Mhm.
Rugby.
wakimbiza like na watrainisha training ya
Mm.
Ya foot.
rugby,
Mhm.
Lakini
lakini tunafaa kucheza futa.
Yeah.
Sasa unaona nawaonyesha like sasa hii ndo
Oh.
yes,
Uh-huh.
huwa napitia, hivi ndo na
ndio.
Mm.
train, hivi ndo na
Unawapeleka standard zao juu.
Mm.
yeah, hivi ndo tunafaa kukua, yeah.
Yes.
Mm. So
That is, you are inspiring the next generation.
Like
Kule home.
mm.
na tena nikipata mdemu ako na nini, anataka kucheza rugby na mshow.
Mm. Mhm.
Na encourage.
Mm.
Yeah.
Mm. Mm.
Na mshow venye inaweza kuwa ikienda hivi training aje.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Sasa mimi ile kitu naweza sema, the time tu ndio inatupiga kisogo. You know when you have a very good interview, time ndio inakuwa enemy number one.
Sana. Mm.
So nilikuwa nataka isifike saa 12 kama hujasalimia hata watu wale ungependa kuwasalimia, because we have no time.
Mm. Mm. Shout outs and big ups.
Yes, yeah, you know.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
So this is your time, Nelly.
Mm.
Kuna mtu ungependa kumpatia salamu?
Mhm.
Watu wa nyumbani, yes.
Niko nao wengi. Si unajua Mluya lazima utume
Asi unanielewa?
Ndio hiyo.
salamu.
Ai, ingekuwa ni makosa sana.
Lazima utume salamu.
Yes.
Mhm.
Mtu wa kwanza, coach wangu,
Ndio.
Mhm.
Coach Simon Odongo.
Yeah.
Wa pili, coach wangu wa club, Coach Mary, Mary Acheng.
Mhm. Mhm.
Mtu wa tatu, captain wangu, Sheila
Mhm.
Na unafuata
Chajira.
Mhm.
protocol,
Mhm.
Yeah.
uko sawa.
Wanne,
Yes.
Mhm.
Judith Auma.
Ndio huyo.
Mhm.
Hey.
Nimemaliza, acha kwanza mama yangu. Hata kaa sikii.
Yes. Madhe lazima.
Atasikia, ataambiwa.
Hata na, yeah.
Mm.
Mama yangu Sofia.
Ataambiwa, tumemwona Nelly.
Mm.
Mama yangu Sofia Nanjala Moya.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Salamu zimfikie.
Mm. Mm.
Akiwa wapi saizi?
Ako Bungoma, Luhome area.
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Mhm. Mm.
TM wetu Kami.
Mhm.
Na watu wote wa Kenya Rugby.
Ndio.
Mhm.
Baba ya mtoto wangu anaitwa Ken.
Mm.
Umesema na mcha mcha.
Mm. Hello. Lazima.
Bila kusahau Esther Juma.
Yes.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Esther Juma ni nani kwako?
Si ndio huyo friend wangu?
Ule friend mlitoka naye huko home.
Yeah.
Mm. Mm.
Huyo mtu wangu wa power.
Mtu wako wa power,
Mm.
Mamangu wa Nairobi.
safi kabisa.
Mhm.
Yeah.
Ala, safi sana.
Mm.
Maze, it has been very nice hosting you.
Mhm.
You are a very lovely open girl na you are free spirit. So all the best in your career.
Mm.
Mimi naweza sema tu hivyo, na looking forward to hosting you again in maybe 2-3 years tuone what change has happened in your life.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Unajua, so wishing you all the best kwa hizo all the dreams you have
Mm. Mm.
Thank you.
in your career.
Na before you leave, just unaweza angalia kwenye kamera yako ni ipi, Diamond?
Nadhani kamera yake ni ile.
Ni hile pale. Just a message
Angalia tu straight pale.
Hapa.
Yes.
kwa serikali na rugby management ya Kenya and all the young girls maybe who are probably listening na wako na dreams za kucheza rugby and getting into the national Lionesses team.
National team.
Just a message from Nelly Chikombe. Mm.
First, our government watuangalie bana, watuone.
Mhm. Mhm. Mm.
Hata sisi tunawahitaji.
Mm.
Kuna time tunawahitaji na ni sahi.
Mm. Mm. Mm.
Alafu Kenya Rugby Union inatusupport, yes, but sasa itabidi tukubali.
Mhm. Mhm. Mm. Ndio.
Hao ndo wako.
Mm.
Na sisi ndo tuko.
Mm.
So maplayer wa young waendelee kujituma.
Mm. Mm.
Sisi tuko huku mbele tuna represent.
Mm. Mhm.
So hao wajaribu kujituma tu wafike mahali si tuko, hata si tunawangoja.
Safi.
Mm.
Yeah. Si tukitoka wao waingie.
Mm.
Yeah.
Yeah, asante sana Nelly for having you in studio, man. Thank you for giving us your time. Yes, and ladies and gentlemen, that has been Nelly Chikombe, Kenya Lionesses player and who has participated in the just concluded Africa Women's Sevens Rugby League that took place in Nairobi. Amekuwa hapa akitupatia insights zake. Yes, so Nelly, thank you for having us, and we hope to have you soon here on the Sporty Express.
Thank you.